Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tunaanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kisha rehma na amani zimwende mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na juhudi zake na maswahaba zake wote kwa jumla. Baada ya hayo, an Abi Dharr al-Ghafari radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam thalathatun la yukallimuhumullahu yawma al-qiyamah wala yanzuru ilaihim wala yuzakihim walahum adhabun alim. Qalaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam thalatha marrat. Qalaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam thalatha marrat. Qala Abu Dharr khabu wa khasiru man hum ya Rasulallah? Qala almusbil walmannan walmunafiqu sil'atahu bilhalafi lkadhibi. Hii ni hadithi ambayo imetoka kwa Abi Dharr al-Ghafari, Allah mridhie. Alisema mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alisema watu watatu Allah hatawasemeza. Hii hadithi na mafunzo, sikilizeni. Watu watatu, watu aina tatu Allah hatawasemeza wala kuwatizama kwa jicho la huruma, wala kuwatakasa, na watakuwa na adhabu kali siku ya Kiyama. Aliyasema hayo mara tatu. Abadhar akasema hao walioangamia na wamekula hasara ni watu gani, ewe mjumbe wa Allah? Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akasema, wa kwanza almusbil, ule mwenye kuvaa nguo zinapita macho kongo mbili za miguu. Almusbil ni yule mwenye kuvaa suruali yake, kanzu yake inapita jicho mbili za miguu, za miguu yake. Walmannan, na yule mwenye kujisifusifu, na yule mwenye kujisifusifu. Walmunafiqu silatahu bilhalafi lkadhibi, na yule mwenye kuuzisha biashara yake kwa viapo vya uongo uongo. Au watu aina tatu Allah hata wasemeza hiyo siku ya Kiyama, kuwasemeza kwa vizuri au kuwatizama kwa ajili la rehma au kuwatakasa, na watakuwa na adhabu kali. Aliyasema hayo mara tatu. Abadhan Ghafari akasema ni watu gani au watu wamekula hasara, wameangamia na wamekula hasara, ni watu gani hiyo mjumbe wa Allah? Ndio Mtume akasema wa kwanza na ule amekuvaa nguo zake zinapita macho mawili ya miguu, zinapita kongo mbili za miguu, na wenye kuvaa hao ni wengi sana misikitini mwetu, ni wengi jamani. Tuwafikishie hadithi hii wakati suruali zao, kanzu zao ziwe fupi juu ya jicho zao mbili za miguu. Bila hivyo Allah hatawasemeza siku ya Kiyama, wala kuwatazama juu la rehma, wala kuwatakasa, na watakuwa na adhabu kali hiyo siku ya Kiyama. Ndugu yangu, hii hadithi ni ya muhimu, si ya kupuuza, si ya kupuuza eti uiache tu, ni hadithi tu, ni suna. Sio suna. Kukata suruali ni faradhi, ni lazima, na ukiacha hivyo inaporomoka, unapata dhambi, kwa sababu kitu cha adhabu sio cha suna, ni cha lazima kukata, sio suna, lazima ukate, na kama ukati siku ya Kiyama utaingia motoni. Allah atakusweka katika moto wa Jahannam. Ndugu yangu, mzee wangu, kaka yangu, kijana wangu, kata suruali yako, kata kanzu yako, iwe juu ya jicho mbili, jicho zako mbili za mguu, kata ziwe juu, sio kazi kubwa. Kata ndugu yangu, mnekufikishia. Allah fashad kad balaghtu, Allah kwa shahidi, nimefikisha, nimefikisha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.